Pete, kuna vifimbo. Yaani vitu ambavyo vinaweza kukufanya wewe ukapata utajiri, yani sawasawa na duniani kwetu ambavyo watu mastaa au maarufu wanavyovitumia kwa tunavyoelewa sisi, ndio vitu ambavyo kule vipo, mpaka vifimbo vipo.
Mpaka fimbo.
Ndio akaanza kuniambia hizi pete ndo pete ambazo zinafanya nyinyi duniani mnapata pesa. Unaona matajiri ndio wanatumia hizi pete. Pia hata wewe unaweza ukatumia. Mimi nikakataa, ndio nikamwambia hapana. Kuangalia pembeni nikakuta kuna chumba kingine, nimekuta kuna watu wanalia yani. Kama kuna chumba kimoja nimekuta mtu yani ni ambaye alikuwa tajiri sasa duniani.
Yaani unamjua wewe.
Ambaye alikuwa tajiri duniani sasa kwa muda huo kwa kule. Yaani kwa duniani sasa muda wake kwa ushafika kwa kuishi kwa tunavyojua sisi kwamba amefariki. Ila kule ndio yupo anaishi.
Yaani huyo mtu unamjua, na hata mimi naweza kawa namjua, watu wanamjua, ni maarufu, watu wanamfahamu.
Yaani mnamfahamu wote, tunamfahamu kiufupi kwa wote. Kwamba sisi tunajua huku duniani ni Mtanzania ndio pia.
Ni Mtanzania.
Sisi duniani tunajua kwamba kafariki, ila kule ni yupo anaishi. Yupo kabisa ni anaishi. Mkuta hicho chumba sasa ndo nikamkuta huyo mtu nilokuambia kwamba maarufu ambaye amekula mali duniani, yani ametanua sana duniani kwa muda mfupi na ameenda kupata adhabu sasa ya muda mrefu kule kuzimu. Yaani amezungukwa na ndege mmoja mkubwa ambao wanamuita tai.
Tai wale.
Wapo kama watatu hao ndege. Yaani muda wote wanamdonyoa tu. Kazi yake, adhabu yake kazi.
Ndio adhabu yake. Alifanya makosa huko duniani ama ni kwamba ni utaratibu ndio huo, ukiwa mtu wa kule wa kuzimu kule, kwamba ukishafanya mambo yako huko, ukishakula bata nyingi sana duniani, kwa baada hapo lazima uende kule kuzimu kutumikia upate mateso, ama labda alifanya tu makosa.
Yaani kule iko hivi. Kuna mawili. Kuna ukifanya makosa ukienda nao kinyume kama unavyotaka wao. Labda umepewa miaka 5 ya kuishi duniani. Sasa wewe miaka 5 labda uliambiwa labda upeleke damu kila mwezi labda lita 10. Sasa umefanya labda kwa miaka 2 ukapuuzia. Unachukuliwa kabla muda wako wa miaka 5 uliokupa wao. Unaenda kule unakupa adhabu. Pia vile vile unaweza kumaliza miaka 5 kwa kuwatimizia chochote unachokitaka wao. Na vile vile ukienda kule unapata adhabu, yani unaishi maisha unayotaka wao.
Kwa maana shetani yeye hana jema, kwa namna yoyote lazima atakusaliti tu
Yaani shetani hana jema. Yaani kivyovyote kwamba unapofika na kuonyeshia wema sawa sawa nini na watu wa benki. Kama unavyoenda benki. Benki unavyoenda kukopa pale unakutana na sura nzuri zenye kunyenyekea, nakupa mlolongo mzuri, muda ambao unapata pesa na utaifurahia sana pesa. Sasa pale ambapo unashindwa kulipa, sura kwanza zinaanza kuja kukudai ni tofauti na zile unazozikuta.
kwenye malipo.
Nakuta ni sura mbovu, alafu kuja pale hawana wema hata kidogo. Sasa sana kule jinsi ilivyokuwa kule yani.
Kwa hiyo bwana akawa yupo kwenye iko chumba analia na analiwa na hao tai.
Yaani analiwa na wao tai muda wote. Yaani mtu akulia nini, mtu akuteseka muda wote. Nikaanza kumhurumia wale sasa majini wakaniambia hautaki kumuonea huruma huyo. Hutaki kuona moyo huo. Wakanitoa pale sasa. Wakanipeleka kwenye hiyo sehemu sasa, wakaniambia twende ukamuone Mungu wetu. Yaani kwamba ni Mungu wao wa kuzimu kule. Huyo Mungu wao yani si nikuelezeje? Yaani kwamba ana taswira tofauti tofauti, yani ana sura nyingi. Unaweza ukaenda sasa hivi anabadilika badilika.
Anabadilika badilika.
Yaani unaweza kwenda sasa hivi ukakuta ni joka na vichwa 7. Unaweza ukaenda baadaye ukakuta chini ni joka, juu labda ina sura ya binadamu. Yaani ina sura sio ya mbuzi, yaani haeleweki kiufupi. Na ukimwangalia mara moja huwezi kurudia kumwangalia mara mbili. Ndio jinsi ilivyo kule na jinsi ilivyokuwa kule. Kule kama huku. Kwamba huku yani kwamba watu wanavyokuwa makanisani au msikitini, ni kwamba watu wanavyotoa ushuhuda, na kule ndio jinsi ilivyo hivyo, jinsi ilivyokuwa. Basi pale kwa siku hiyo wakawa wamenipeleka pale kwa Mungu wao.
Sasa huo ushuhuda huko watu wanatoa kwa nani? Yaani wanashuhudia nini?
Ndakuhalisia jinsi walivyotoa ushuhuda. Nilipotoka pale wakanirudisha sasa duniani. Kurudi huko sasa ghafla, maana ilitumia kama lisaa zima, ghafla nikakurupuka pale. Nikamkuta mdogo wangu Kamaki kashaanza kupiga piga simu kwa ndugu zetu wengine.
Nikamwambia vipi, kwani mdogo wangu kawaida tu, hii hali yangu ya kawaida. Basi ndo akarelax pale, naye akachukulia kama kawaida kwamba nilipoteza tu fahamu, nikaa nimerudi. Kesho yake ilipofika asubuhi alfajiri ile, nikamchukua mzee nikampeleka vizuri, nikamrudisha. Nikaanza sasa kufanya kazi zao rasmi za kwanza kupatisha ajali. Ajali yani kuweza kuanza kuua sasa. Maana alikuwa anataka damu kwa kazi ya kwanza kwa amenituma. Nikawa mtu kusababisha ajali. Nikafanya kazi yao ile kwa kusababisha ajali.
Unasababishaje ajali? Ni namna gani ambavyo mnafanya mpaka ajali inatokea?
Yaani na mimi kwa nyota yangu ilivyokuwa kali, na mimi nilikuwa ni mtu wa kutuma, yani kwamba nilipofika tu kule kwanza kwa mtu mwingine unavyochukuliwa sio rahisi kupelekwa sehemu nilizopelekwa mimi na kupelekwa direct, yani moja kwa moja mpaka kwa Mungu wao. Kwa mimi nilikuwa na nyota fulani na walinipenda kwa kiasi kikubwa na waliniamini. Kwa mimi wakawa wamenipa kama wafuasi. Kwa mimi nikawa na waamuru. Kwa kazi ambayo nilikuwa na watuma wafanye, wakawa wakifanya, wananiletea ile damu, nikawa nawapelekea kule. Basi wakawa yani wakazidi kunipenda na wakazidi kunishawishi kwamba nisaini kitabu chao. Ila namshukuru Mungu kwa kipindi chote sikuweza kusaini kitabu chao. Yaani kitabu chao, yani ukisaini sasa ndo unakuwa, yani unakuwa wewe ni mfuasi kabisa wa Ibilisi, yani unakuwa mwanachama kabisa.
Direct kabisa umeingia kwenye maagano.
Direct, yani kabisa sasa na mtu umekubali, sasa na mtu aliokoka, yani umeamua sasa kuokoka.
Umekubali sasa.
Pamoja na yote nilikuwa nafanya, lakini mimi nafsi yangu kwa haipendi, yani bado ilikuwa haihitaji kufanya vile. Kweli na nikaanza kuona mafanikio, nikaanza kufanikiwa ni kimaisha sasa, nikaanza kufanikiwa, yani napata kidogo mafanikio. Sasa kuna siku hiyo sasa nikabidi tena wanichukue wakanipeleka kule kuzimu. Ndio siku sasa, yani siku walionipeleka ni siku ilikuwa ni Ijumaa. Hiyo siku ya Ijumaa ni siku mbaya sana, yani si nikwambie, yani ni siku ambayo sasa ni ya kwenda kutoa ushuhuda.
Siku ya Ijumaa.
Ni siku ya Ijumaa, ni siku ya kukusanya kusanya, yani nikwambia, yani au siku ya kuzoazoa. Yani siku, yani kwa duniani ni siku ambayo tuseme ni siku ya kupeleka labda thawabu kwa Mwenyezi Mungu wetu. Kwa kule nao ndio siku sasa kukusanya mapato, yani vitu vyote, yani kama ni damu, kama ulitumwa, maana kule kuna vitengo vingi ambao ulitumwa labda uende kutoa tu makanisani, yani uwabadilishe watu labda 10 imani zao makanisani, labda ulitumwa ukasababisha ajali, labda ulitumwa labda ukafanya hivi hivi, yani vitu vyote ambavyo unajua vya dhambi kwa wale ambao sasa tupo kule kuzimu.
Unapeleka sasa hesabu, bwana, mimi nilipotosha watu kadhaa, niliua watu kadhaa, yani pale kwenda kujiokotea pointi kwa shetani.
Hesabu labda nilichukua watoto wachanga labda 20, sasa pointi zako unazipeleka pale. Ukienda pale sasa mmoja mmoja na unatoa ushuhuda sasa.
Kumbe ushuhuda ndio ulikuwa ukitolewa kwa namna hiyo.
Ushuhuda wetu sisi unatoka kwa namna ile. Unasimama mbele pale, unasema bwana Mungu wangu kwa kazi ulionituma kwa siku zote hizo, kwa wiki nzima, siku ya leo hesabu, nashukuru Mungu wangu umenisimamia, nimeweza kutimiza. Ulinituma labda watu 20 niwatoe makanisani, watu 20 ni hawa. Watu 20 wenyewe kwamba duniani kama nilivyotoka mimi duniani, unajikuta wewe, yani wewe na watu wanakuona ni upo. Lakini yani nafsi yako, akili yako, yani kiufupi, yani wewe, nafsi yako wewe kama wewe inakuwa ni haipo, ipo kule kwa muda huu ambao mimi nimepeleka ushuhuda wangu kule kwamba mtu fulani huyu fulani ni huyu hapa, nimemtoa, nimefanikiwa kumtoa, mwingine huyu huyu nimemtoa. Ambapo wewe duniani sasa kwa muda huo kwamba mimi sasa nakupitia sasa bwana mtangazaji kwamba bwana leo Jumapili twende kanisani. Muda huo sasa wewe, leo sijisikii vizuri, siwezi kwenda. Mimi naumwa bwana, nitakuja wiki ijayo. Au ndo kwa Waislamu, twende msikitini bwana. Bwana Ijumaa leo mimi siwezi kwenda bwana, leo naumwa. Mazingira kama yale sasa ukimwona mtu kwa design na mtu alikuwa ni wa imani kweli, anahudhuria, ukimwona sasa akaanza kubadilika, visingizio vingi, unajua hapo tayari tushamzunguka sisi.
Anaanza kuleta visingizio.
Yaani tushamteka kiakili na kila kitu.
Uzito, mtu anakuwa na uzito bwana, akisikia muda wa kwenda msikitini, uchovu nini, akisikia masuala sijui labda kwenda kanisani, anapata ratiba zingine tu, anaona kule kama vile kuna uzito fulani.
Uzito mwingi haswa, yani inakuwa hivyo. Yani unajiona mtu mzito, yani unafanya mambo ambayo hayaeleweki eleweki, unajua hapo tushakubeba yani.
Wewe unakuwa ni haupo. Yaani unakuwa ni mwili tu. Upo mwili kwamba watu wanakuona yule fulani, lakini wewe mwenyewe unakuwa upo.
Hasa mlikuwa mnadili na wale watu ambao wanaifuata dini, kwa mfano labda Wakristo ambao wanaenda kanisani na Waislamu labda wanaenda msikitini. Kwa wale ambao sasa wale hawana dini, yani wao hawana, wapo tu wanaishi, wale mkopo hamna shida nao.
Inategemea. Kuna wale ambao hawana yani kwamba wapo, sio hakuna mtu asiokuwa na dini. Ila wale ambao wafuatilii sasa ni kwamba wao
Msikitini haendi, kanisani haendi, yupo tu, lakini unakuta labda ni Muislamu lakini hajawahi kuswali, au ni Mkristo lakini haujui nani kanisa. Wale nao mnakuwa mnadili nao, ama wale tu kwa sababu tayari wenyewe mnaona wamepotea, hamna shida nao?
yani wale hatuna kazi nao kubwa sana. Wale unakuta sasa yani wale kama vibaraka wetu. Yani wale ni wafuasi ambao yani tuseme mtu ambaye jihadi kwa Kiislamu unasema jihadi, yani mtu ambaye anajitolea, wamejitolea bila kuombwa. Unajua kuna mtu mwingine anajitolea kufanya kitu bila kushurutiwa.
Lakini unakuta hajui sasa kama anamtumikia shetani bila kufahamu, unakuta hajui labda.
Ndio naona nasema vipi, yani wale watu wanakuwa yani wapo tayari yani bila kutumia nguvu nyingi. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa watu tudili nao sana. Inategemea kama unamkuta mtu ndo na nyota kali, tunamtumia labda hivyo kusababisha ajali bila yeye mwenyewe kujijua. Mara nyingi huwa tunafanya hivyo. Ila wale huwaga tudili nao sana, wanatumiza vichwa sisi. Wale ambao sasa wamemshikilia sasa Mungu, wana imani ya kweli.
Wana imani ya kweli.
Wale sasa unakuta hata kama nyumba mtu anataka kufanya kitu, unataka uingie labda kwenye nyumba hiyo, labda kuna mtoto mchanga, unataka labda ukambebe, unakuta yule sasa anafanya maombi kweli pale. Pale kuna ushindani. Sasa mtu kama yule sisi anakuwa anatusumbua, anatuumiza sana vichwa yani watu kama wale. Ndio maana wakati tunadili nao wale. Ilifikia stage tukawa tunadili mpaka na wachungaji. Maana wale sasa ndo yani wale ndo wanakuwa yani ndio pasua kichwa. Na mtu ukifanikiwa kumtoa kwenye njia mchungaji, ukienda kule ni una tuseme sawabu nyingi. Au kule ukienda
Sawabu unapata sawabu kwa shetani sasa.
kwa shetani, yani kwa Mungu wetu sisi wa kule unapata yani tuseme kama ni utajiri, unapata utajiri, yani unazidi kupendwa, unazidi kuongezewa vyeo, yani kule unazidi kuishi kifalme. Kwa hiyo tukaendelea na mazingira yale kufanya vile, kila Ijumaa unapeleka orodha yako, yani kwamba kwa kazi uliyofanya unapeleka yani hesabu. Sasa ikaenda ile hali ikanipelekea mimi nikabidi sasa nihame mkoa. Nikatoka nilipokuwa naishi, ikabidi niende Arusha. Nimeenda Arusha kule kwa nia hiyo hiyo ya
Tayari wakati huo sasa hauna haja ya kulazimishwa, ushazoea sasa kumtumikia huyo shetani sasa.
yani nikajikuta sasa nimezoea, lakini bado moyo wangu kusema kusaini, Mungu alikuwa ananisimamia, bado nilikuwa sijasaini. Lakini sasa nikawa natumikia yani. Nikajikuta ile hali sasa inaingia kwenye damu. Nikatoka nikawa nimeenda Arusha, nikapanga chumba kule, nikawa naishi kule. Kwa kuzuga kwa kawaida yani, kazi yangu mimi ilikuwa ni gereji. Yaani kazi yangu ya kuzuga ni kibinadamu, ni kazi yangu yani mpaka sasa. Ni kazi, yani fundi mzuri, ni dereva mzuri sana wa magari. Mpaka hivi sasa ninavyoongea yeye. Ila sasa kwa muda ule nikawa kama ndo kizugio kwamba mimi ni fundi wa magari, ni dereva wa magari. Kwenye masuala yangu ya ufundi na udereva nasababisha ajali kama nilivyokuwa natumwa. Nika nasababisha ajali, naua watu. Nikafikia stage nika natuma watu naenda, yani sasa vijakazi wangu, maana nikafikia stage sasa nimepewa cheo. Na wale majini ambao walikuwa wameniteka, wakawa sasa wamenishawishi niingie kule. Wakawa sasa kama wananisimamia, ni kwamba nikawa nao nipo karibu muda wote, nikitaka kitu chochote kwamba wakawa wananisimamia. Kwa nikitaka kufanya jambo lolote, yani mimi lazima litimie. Ikaenda vile sasa ikafikia stage mimi nikawa nimebadilishwa kitengo. Nikaenda hadi makanisani sasa. Kuna kanisa fulani nikawa nimeingia kwenda kwa ajili ya kumbadilisha yule mchungaji, yani ya kumtoa kwenye njia yule mchungaji. Kweli nikafanya vile na yule majini kama nisimamia. Nikashindana nguvu na yule mchungaji, nikawa nimemzidi nguvu.
Yaani mchungaji huyo mpaka unamzidi nguvu, na maana hakuwa na nguvu ya kweli ya Mungu.
Kwa kweli wachungaji wengi kwa sasa hawana nguvu, yani kama wachungaji waliokuwa zamani. Wapo wenye nguvu, ila kwa yule alikuwa hana nguvu ya kunizidi mimi kwa jinsi nilivyokuwa nasimamiwa.
Nikawa nimemzidi, yani kiufupi mpaka kanisa lile likawa limekufa. Yaani kwa hakuna yani muumini yote ambaye au mtu yani wenyewe anataka kondoo wake yote ambaye alikuwa anamwamini tena.
Nataka kufahamu kuhusiana na lengo la wewe kwenda kuharibu hilo kanisa, ni kwamba ulikuwa unahitaji labda huyo mchungaji aende huko kutumikia na yeye kuzimu, ama tu ulikuwa unataka tu usambaratishe lile kanisa basi waumini wasiwepo pale, Mungu asitajwe wala Mungu watu wasimjue Mungu pale, yani kanisa lote life? Ama nia yako ulikuwa unataka kumchukua yule mchungaji kumuingiza katika huko mambo ya kishirikina?
Yani ilikuwa lengo ni yule mchungaji aingie katika masuala yetu ya kishirikina. Yule mchungaji alikuwa ni mbishi, na kuna yani kwa sasa hivi labda nirudi kidogo nyuma, kuna wachungaji ambao hata kule kuzimu ni wapo. Wanakuja wanachukua nguvu kule, yani wanachukua nguvu za kishirikina wanazitumia kwa huku duniani. Mchungaji yule alikuwa ni wa kweli. Na wachungaji wa kweli ni kwa sasa hivi mchungaji wa kweli unakuta ni kanisa tu ni kidogo tu. Yaani kanisa kieleweki, yani unaweza hana maendeleo kifupi.
Hana maendeleo.
Yaani mtu mwingine yani kwa sasa hivi kwa dunia yetu huwezi kuingia ni zaidi zaidi wale majirani zake labda walioanzisha ndugu zake utakuta labda ndo wanaendelea na kanisa hilo. Sasa wale ndo huaga sisi tunadili nao. Tofauti na wachungaji ambao hawa unawajua wewe maarufu hawa. Sisi hawa ni wenzetu. Kwa huaga tudili nao sana, yani sio tudili nao sana, kifupi hata tudili nao. Kwamba sisi tunashirikiana nao.
Ni wote ama baadhi?
Ni baadhi, sio wote, ni baadhi. Kuna wengine ni kweli wana makanisa makubwa, wana nguvu za kweli. Wamepewa tu nguvu na Mwenyezi Mungu, wanamtumikia kweli na mambo yanaenda vizuri na watu wanapona. Ila kwa wale sasa ambao wenye kama nilivyokuambia nimeenda kumharibia, ni kwamba nilienda kwa nia kumshawishi. Nimshawishi kwa ninavyotaka, yani kwa nguvu zote na ninavyotaka mimi. Akawa ananipinga. Ndio ikabidi sasa niamue kumteketeza kwa design hiyo, kwa kuharibu kanisa, kwa kufanya kwamba kila mtu asimwamini. Yaani nikawa nimemtia nuksi au ubaya kwamba wewe ni mtangazaji, kwamba nikutie ubaya, kila mtu akuone fulani bwana. Ana yani sijua sio mchungaji wala nini, yani hivyo. Yaani muongo.
Muongo tu yule.
Sasa kila mtu akawa muamini, mpaka wale wachache pia wakawa wanamuamini wakawa hawaendi tena kanisani, mpaka kanisa likawa limekufa. Kwa vile sasa kuna rafiki yangu mmoja, yeye sasa akawa anajua mambo yangu ambayo nilikuwa nayafanya.
Yeye alijuaje?
Yeye pia alikuwepogi huko kuzimu yeye. Yaani na rafiki yangu mwenyewe kwamba nilikuwa nimejua naye huko ni kuzimu. Kweli akamfanikiwa kutoka. Kaga na chat naye tu mtandaoni, lakini hakuwahi kunishawishi kwamba mimi nitoke. Kaa chat naye tu kawaida. Hiyo siku si ilikuwaje, akaniambia, bwana ndugu yangu, unafikiriaje kutoka huko? Au unaonaje huko? Wewe unapaonaje huko? Wewe unapaona pazuri? Nikamwambia, mwenyewe natamani kutoka ila siwezi kutoka kwa sasa. Hebu niache kwanza kidogo.
Kwa namuona ni mpuuzi mmoja tu anakupotezea muda.
Nikawa namuona nikaona ananiambia nini? Nikikaa hivi mwenyewe nikitulia, ikinijia akili yangu ya kawaida. Natamani nishike hata simu nimtafute ndugu yangu anipe mwongozo, lakini akili ikinijia kishetani nikawa naachana naye, yani nikawa simfikiri kabisa. Kuna siku akawa amenitumia kivideo. Kivideo kama amenitumia WhatsApp. Nikawa nimekiangalia cha mchungaji mmoja hivi. Akaniambia, hicho kivideo nakionaje? Huyo mtu vipi, unamuonaje huyo? Utamweza kinguvu huyo? Kama akawa ananichonganisha sasa. Akaniambia ingia YouTube uangalie, akanitajia jina lake pale. Kana muangalia.
Kwa hiyo sasa jamaa akawa amekuonesha huyo mchungaji ambaye amekuonesha ili uende kule ukasali, ama tu anakupima, au kuna namna fulani alikuwa anataka afanye kwa ajili ya kuweza kukubadilisha, kukusaidia.
Yule alinionyesha ile mradi kwamba nishindane naye, kwamba alikuwa na imani kwamba wao wana nguvu sana kuliko sisi. Na mimi swala lile sikuweza kukubaliana nalo yani. Maana nilivyomwangalia tu, nikamwangalia, nikaangalia picha zake, nikamwona kabisa uwezo hana wa kushindana na sisi.
Au mchungaji alikuwa ana mapawa, sio mchungaji wa kweli au?
Yaani ni mchungaji wa kweli, lakini alikuwa hana power za kutuzidi sisi.
Sawa.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi bwana, nikabidi nidili naye sasa yule mchungaji.
Nikaenda paka kule kwa yule mchungaji usiku. Nilienda mida ya usiku. Alikuwa amelala. Nikaenda nikaingia paka ndani kimazingira ya kishirikina. Nikamfanyia mazingira ya kishirikina. Yule mchungaji baada ya siku tatu aliumwa ndani ya siku tatu tu na akafariki. Na nikampigia simu yule ndugu yangu. Nikamwambia bwana, vipi mchungaji wako anaendeleaje huko? Maana nasikia akafariki. Akaniambia ah, bwana mimi tena basi na nimeacha tena masuala ya kuamini wachungaji. Nikamwambia kwa nini? Ah, bora tu nirudi kwenye nguvu zangu. Nikamwambia kwa nini wewe ushaamini upande huo? Wewe umeacha familia yako huku kwenye mazingira yako yote kwa Mungu wetu, umeenda kuamini mambo ya huko tena. So umeona sasa? Yote umetaka wewe. Mimi ndo naenda kumuua. Anasema ah, mimi nilijua kwa wewe ndo ulimuua. Nikamwambia ndio hivyo sasa, inabidi rudi kwenye nguvu zetu. Akaniambia sawa, mimi nitarudi. Kwa hiyo kipande kile kikawa tumeachana nacho tena. Kweli yule mshikaji akawa amerudi tena kuzimu yani. Kaenda kule kuzimu kwamba msamaha, akasamehewa. Ila alipewa adhabu kwa kosa alilofanya kwamba kwa kubali kwa kutugeuka. Na adhabu za kule ndugu yangu ni kali sana, ni adhabu za kule. Maana kuna siku mimi nilipewa kazi mimi ya kupatisha ajali. Kwenye kazi ya yani hiyo siku nilipopewa kazi ya kupatisha ajali, yani siku ya kupatisha ajali inavyokuwa, inabidi kama umeingia ndani ya gari sasa inabidi ulipatishe hiyo gari ya ajali. Inabidi uangalie kwa mule ndani kabla kuingia, wewe unaangalia. Unaangalia kwenye kiganja chako kwamba mule ndani kuna watu wa design gani. Maana kukiwa kuna mtu mwenye nguvu, yani nguvu ya imani ya Mungu kabisa, ni Mungu mwenyewe,
Imani ya kweli.
imani ya kweli, basi hilo gari kivyovyote haliwezi kupata ajali. Yani kwa njia yoyote. Na hata likipata ajali hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaumia. Au yani kifupi hatuwezi kufanya, yani kwa sisi hapa hatuwezi kufanikisha kitu chochote. Sasa siku mimi sikuangalia kwamba kuna
Kwenye kiganja unaangaliaje? Unasema unaangalia kwenye kiganja, yaani inatokea hapa screen unaona gari kuna 1 2 3, ama unaangaliaje?
yani kwa mimi kwa sisi binafsi kwenye kiganja chetu hichi unaona kama TV, yani sasa mtu umeshika smartphone. Yani kinakuwa kama smart, yani
Kwa una touch kwenye kiganja hapo.
yani kama mtu unavotouch yani kwenye kiganja unaona kila kitu kwamba basi lile la mbele linataka kutoka labda lina watu wangapi. Kwa ni kila mtu aliyekuwa ndani mimi namuona na kila kitu kwanza, yani imani yake na jinsi alivyo kila kitu. Sasa mimi nilifanya kama ni mazoea, nikawa nimeingia siku hiyo bila kuangalia. Kumbe mle ndani kwa kuna mtu mmoja ambaye ana imani ya kweli. Nilibidi nifanikishe yani kwamba ile gari lazima niipatishe ajali. Sasa siku hiyo nimepanda, kafika muda sasa kupatisha ajali. Huo muda sasa mimi nikawa nimeinama hivi. Nimeinama na nafanya mambo yangu. Kila nikiomba yani kishirikina. Nikifanya mambo yangu kishirikina na yani naona kuna vitu tofauti, yani naona kabisa yani kama anapigwa shoti yani hata sielewi kuna hali gani ambayo imenitokea, maana haijawahi kunitokea hata siku moja. Basi kweli lile gari nilivyokuwa naomba likaanza, yani yule dereva sasa akaanza, yani kama mtu mmoja kama kapata mawengi, gari likaanza kwenda, yani gari likaanza kuyumba. Gari imeyumba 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 imeyumba, ikapiga upande wa kulia. Yani kama imeingia kama kwenye mtaro. Kapiga mzinga ti. Ila katika ile gari hakuna mtu yote aliyeumia. Hata kuchunika, hamna mtu yoyote aliyochunika. Bali ni vioo tu vya gari vilivyovunjika basi. Ila watu wote walitoka salama. Baada ya kutoka pale sasa, kabidi mimi nitoke sasa kuzuga tu pale. Watu wakaona mimi natoka, kuna mtu aliumia, hakuna mtu aliumia. Mimi nikatoka pale na safari yangu nikaifaka imeishia pale. Nikaondoka zangu. Nikaitwa makao makuu, yani kuzimu. Kufika kule ikabidi nipewe adhabu.
Kwa kushindwa. Hiyo ulipewa oda kwamba unatakiwa usababishe ajali basi fulani.
Hiyo nilipewa oda kwamba inabidi nisababishe ajali.
Wao wanataka damu, wanataka nini katika hiyo ajali?
Yani kwenye yani hiyo kwa sio kuua, ni damu. Yani hapo
Kumbe kuna utofauti. Kuna watu ambao kuna ajali zingine unatumwa damu tu, kuna zingine wanataka roho ya mtu.
yani kuna damu na unaweza yani kwamba kuua lazima damu pia imwagike. Lakini sasa kuna kuua, yani unabidi uue Kwamba inahitajika nafsi na damu pia. Na kuna kuhitajika damu tu kama damu, kwamba unaweza ukavunja hata watu gari zima.
Yaani tu waumize tu.
Kuna umevunjika tu, yani mtu mguu umegeuka nyuma, mtu mkono umekatika, yani ili mradi tu mtu achanike chanike damu itoke.
Aisee. Sasa kuumiza watu hivyo aisee, shetani ni mbaya sana. Yaani unakuta wengine sasa hawana hatia yoyote, yani mtu anaumia. Tunajua vidonda ni vibaya, vinaumiza.
Ni kweli, lakini kwa muda huo si tuko na safi. Kwa muda huo yani nilikuwa naona ni kitu cha kawaida sana kufanya hivyo. Kweli basi siku hiyo nikabidi sana nipewe adhabu kwa mara ya kwanza. Yani laiti kama dunia hii anatokea jambazi ajiita yeye jambazi sugu yoyote dunia nzima, akapelekwa kwenye hiyo selo ya kule,
Jambazi alishindikana.
yani aloshindikana ni yeye jambazi wa dunia nzima, kama ataingia kwenye adhabu za kule, akitoka nahisi atakuwa mchungaji wa dunia.
Atatubu.
Yani atakuwa mchungaji na kuanza kuhubiri Injili na kuwasihi yani majambazi wenzake wote waache.
Adhabu zao zikoje hizo mpaka unaniambia jambazi sugu yoyote yule duniani akipelekwa katika hizo adhabu lazima atanyoka?
Yani kwa adhabu za kule, yani kwa adhabu ndogo tu kama niliopewa mimi, kuna hicho chumba, maana kule ni kiza. Kwa hiyo sehemu, yani sehemu ni kiza tupu. Kwenye chumba nilichoingiza mimi, yani chumba wakati nafungua ile yani geti sasa la kuingilia kwenye hicho chumba, ndani kulikuwa kuna funza. Yani funza, si unajua funza, funza wanene, funza wamejaa chumba kizima, au funza walikuwa kama wamelala hivi. Mlango unapofunguliwa tu ndio unaona kama anaanza kutembea. Sasa mlango ulipofunguliwa nikaa nimesukumwa kwa ndani. I say wale funza wanakudandia mwili mzima. Yaani wanakuja mpaka puani. Ukisema upige kelele wanaingia mdomoni. Ukisema upanguse hivi sasa kama ndo unawaongeza yani. Kwa wanafanya kama wanakung'ata, ni funza wa ajabu, yani funza sio wa design gani. Unawekwa pale kwa muda kadhaa, masaa kadhaa, unatolewa. Ukitolewa kuna kama beseni fulani hivi la maajabu la kishirikina limejaa damu. Damu ya moto yani. Ukitolewa kule kwenye adhabu unaingizwa mule.